Ndo limewasili hivyo hapa Kaitaba, na kama unafahamu kwamba majira ya saa 1 kamili usiku panapigwa mchezo wa ligi kuu na kuanza kuwasili hapo ni Kagera Sugar ambao ni wenyeji wakiwa wanaingia ndani hapo. Basi endelea kutazama BMTV Tanzania. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, unakishuhudia mbele yako ni basi ambalo limebeba wachezaji wa Simba Sports Club, na hiyo ni tayari sasa kwa mchezo sasa wa ligi kuu NBC Premier League ambao unaenda kupigwa majira ya saa 1 katika dimba la Kaitaba hapa. Nakumbuka Kagera ndio alikuwa kwanza kuingia hapa ndani, lakini hivi sasa ni zamu sasa ya wachezaji wa Simba nao wakiwa wanakuja mdogo mdogo. Kocha Mgunda huyo, Pep Guardiola. Kocha, tunakusalimia bwana kocha. Kwema kabisa eh? Mchezo mwema bwana. Ndiyo kocha huyo akiwa amewasili hapo, lakini nyuma ni basi la wachezaji. Kocha, tazama kocha hapo, yeye mipango yake ashaipanga, yuko tayari kwa mchezo tu. Na nyuma unachokiona hapo, hilo ndio basi ambalo limebeba wachezaji. Clatous Chota Chama yuko ndani humo, Sako yuko ndani humo, Moses Phiri yuko humo ndani, kumbuka na Aishi Manula yuko ndani humo Tanzania 1. Na mchezo uliopita Simba Sports Club ilipata ushindi mnono wa goli 5-0 dhidi ya Geita Gold. Na hapa sasa kinachoendelea ni kusubiri tu basi liingie ndani tayari kwa mchezo. BMTV Tanzania tuko kanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba michezo yote mitatu unaipata. Tayari tumemalizana mchezo wa kwanza dhidi ya Geita Gold, lakini leo mchezo wa pili dhidi ya Kagera Sugar, lakini utabakia mchezo wa tarehe 26 Disemba dhidi ya KMC, vijana wa Kinondoni hao Kino Boys. Lakini hapa sisi tuko hapa kwa ajili ya mchezo huu. Nani kufungwa na nani kuondoka nyumbani analia, tutajua hapo mara baada ya dakika 90 kumalizika. Kumbuka Simba Sports Club anazisaka alama 3 katika uwanja huu wa Kaitaba, na mchezo wa mwisho hapa Simba Sports ilipoteza kwa goli 1-0 ambalo goli hilo alifunga Amisikiza. Na taarifa mbaya, Amisikiza bado yupo kwenye kikosi cha wana Kagera, wana Mkurukumbi. Sasa je, Simba leo anajibu nini? Kumbuka safu ya ulinzi ya Simba Sports ikiwa inaongozwa na Babu Joash Onyango. Pembeni yake ni Inonga Baka, kijana kutoka Kongo. Leo atakuwa na kazi maalum kumzuia Amisikiza, lakini pembeni ni Mwilu. Utakumbuka Mwilu naye ametoka Simba Sports Club baada ya kusajiliwa kutoka hapa hapa Kagera Sugar. Bado timu haijaingia ndani, naona kuna utaratibu unaelekezwa ili timu ipate nafasi ya kuingia ndani, na tayari steward wa Simba Sports Club kwa maana ya askari wa Simba Sports Club wakiwa wanaweka utaratibu mzuri wa timu kuingia. Na mashabiki wamejitokeza kwa wingi pembeni wakiwa wanaitazama timu yao ambayo iko ndani ya kwenye hilo basi ambayo unaitazama. Lakini mbele unachokiona ni gari aina ya Alia ikiwa inaingia, ikiwa imembeba kocha Juma Mgunda, Pepo Mnene kama akiwa anajulikana hivyo, Pepo Mnene, si tunamfahamu hivyo. Na leo ana kazi maalum tu kuhakikisha kwamba Kagera Sugar hapa nyumbani watatubu, na wenyewe nakwambia ball itembee. Je, ball itatembea? Tunasubiri kuona. Ndio. Naambiwa wananijuza kidogo, wanasema kuna utata kidogo, gari la kocha linazuiliwa kuingia. Wanasema gari la kocha linazuiliwa kuingia, sijui shida ni nini, lakini gari limezuiliwa kuingia na maafisa wa usalama wanaweka mambo sawa ili kuhakikisha kwamba taratibu zinafuata. Sijui kuna kitu ambacho wao wamekitazama, kuna kigezo ambacho labda wao wanacho, sijui. Hebu tusogee kwanza tusikilize nini ambacho kipo hapa. Kwa nini gari haiingii? Kwa nini gari ya kocha haiingii? Ngoja tuendelee kusikilizia na tuone maafisa wanasemaje. Maafisa wa ulinzi wako hapa, wamezuia gari na namuona Abbas akiwa anahakikisha kwamba lazima gari iingie. Meneja Patrick Lwemam naye akiwa anaakiza kwamba timu lazima gari la kocha liingie, na maafisa wa usalama wako hapo mlangoni kuhakikisha kwamba hii gari haingii. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni mzozo tu. Maafisa wa usalama wakiwa wanazozana na meneja wa timu Kilo Imam, lakini pia namuona Abbas naye akiwa anazungumza na maaskari ambao ni maafisa wa usalama, lazima wafanye utaratibu ambao umewekwa kuhakikisha kwamba utaratibu wao unakwenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuona mzozo huu utamalizika vipi, lakini ndiyo timu iko hapa nje ya uwanja wa Kaitaba. Saa 1 kamili usiku mchezo ndo utaanza, kwa maana playoff, kwa maana ya play, yani kwa maana ya kick off. Mchezo unatarajiwa kuanza saa 1 kamili usiku hapa hapa Kaitaba. Ilikuwa sio kawaida mchezo kupigwa majira ya usiku, lakini kwa sababu ya uboreshaji na maendeleo, uwanja huu wa Kaitaba uliwekwa taa. Kwa hiyo una uwezo mchezo ukapigwa hata majira ya usiku. Kumbuka Azam hapa alikuja nayo akacheza ikatoka sare goli 2-2. Lakini hivyo sasa, lakini bado mzozo unaendelea. Hawataki gari ya kocha iingie ndani. Pengine kuna utaratibu wameweka hapa. Mzalamu, mambo vipi? Uko poa kabisa?
Mambo yanasemaje?
Utaratibu unaona na basi na gari ya kocha inazuiliwa kuingia. Umepatapata kidogo za ndani hapo, kwa nini gari haitaki kuingia?
Hapana, mimi ndo nafika, sijui ina maana vitu vya kushangaza.
Hawataki gari iingie.
Ah, unajua tena tuko mkoani huku, vitu chungu mzima.
Lazima utaratibu ufuatwe hawa.
Lazima kocha aingie. Sasa wanataka wamshushe wamtembeze na wachezaji washuke watembee basi.
Huo ni uoga, unazungumziaje Mzalamu?
Ah, unajua, si unajua wanatetemeka. Simba ya sasa hivi ya kuitetemekea. Kila mtu anatetemeka. Kwa hiyo wapo wanatetemeka.
Unachokitazama mbele mtazamaji, geti limefungwa na meneja anarejea, gari haijafanikiwa kuingia ya kocha Juma Mgunda. Pep yuko ndani ya hali ya hiyo na wamezungumza. Meneja kwanza, meneja amegoma kuzungumza na ndio imeruhusiwa, na kama unavyoona gari linaingia. Naona utaratibu umefuatwa, kila kitu kiko sawa. Sasa gari linaingia ndani kwa ajili ya mchezo huo ambao utakaopigwa hapa. Gari imeruhusiwa, inaingia hiyo gari, ndio kama hivyo unaiona imeingia. Naam, kumbuka saa 1 kamili usiku mchezo utapigwa, na kama unavyoona gari tayari imeshaingia ndani ya uwanja.